Tumpigie Mungu makofi. Tumshukuru Mungu kwa uwepo wa jumuiya zetu ndogo ndogo. Tumpigie tena Mungu makofi. Asanteni sana. Basi tukiwa bado tumesimama, Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania limeandaa sala maalum ya Jubilei ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, ambayo sala hiyo ina kauli mbiu ifuatayo: Jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu. Tuirudie: Jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, miaka 50 ya kujenga kanisa kama familia ya Mungu. Hiyo ndiyo kauli mbiu ya Jubilei ya Dhahabu ya jumuiya zetu ndogo ndogo. Basi sala tunayo hapa, na hii sala tutaanza kuisoma hapa katika uzinduzi huu wa Jubilei yetu ya dhahabu, na baada ya hapo ni agizo kutoka kwa maaskofu wetu kwamba sala hiyo itumike kwenye parokia zetu, kila ibada ya misa takatifu, kwenye jumuiya zetu, kwenye familia na kwenye ibada mbalimbali tunazozifanya. Tuanze kuisali. Tumegawa karatasi chache, samahani sana. Mungu mwenye neema na upendo,
tunakushukuru kwa zawadi ya imani yetu tunapoadhimisha kwa furaha miaka 50 uwepo
wa jumuiya ndogo ndogo
za Kikristo
kama njia mpya ya kuwa kanisa.
Tunawakumbuka na
kutoa shukrani kwa maaskofu waasisi ambao kwa upendo wao kwa Yesu mwanao na kwa kanisa
kwa ukarimu
walibuni mfumo huu mpya kichungaji ndani ya
wa kanisa.
Mungu Baba yetu AMECEA inapoadhimisha na kutafakari mintarafu mustakabali wake,
naomba
matunda ya sinodi ya maaskofu juu ya ushiriki yapate kutimizwa kupitia jumuiya ndogondogo za Kikristo zilizoimarishwa upya. Washa ndani yetu moyo wa kusikiliza, kutambua, kushiriki kikamilifu tunaposafiri pamoja katika
utume wa uinjilishaji. Mungu mwenye neema, utuimarishe katika imani, matumaini na mapendo yetu, ili mbegu za ufuasi wa Kikristo zinazopatikana kupitia jumuiya
ndogo ndogo za Kikristo zilizo hai ziweze kubaki kuwa zawadi kwa kanisa na kwa ulimwengu. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo
mwanao
anayeishi na kutawala nawe katika
umoja wa Roho Mtakatifu,
Mungu milele na
milele.
Asante sana kwa sala hiyo. Sasa.